Ikiwa ni Julai 15, tunalo somo linalosema Mwasisi Aliyekufa. Neno la Mungu katika Mathayo 26 fungu la 39 linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Shetani kwa njia ya majaribu yake makali aliutesa moyo wa Yesu. Mwokozi hakuweza kuona ng'ambo ya kaburi. Tumaini halikuweza kumpatia uhakika wa ufufuo ambapo angetoka kaburini akiwa mshindi, au kumpa uhakika wa kafara yake kukubaliwa na Baba yake. Aliogopa kuwa dhambi ilikuwa mbaya kwa Mungu kiasi kwamba kutengana kwao kungekuwa kwa milele. Yesu alihisi maumivu ambayo mwenye dhambi atahisi wakati rehema itakapokuwa haipo tena kuwaombea wanadamu wenye hatia. Ilikuwa uzito wa dhambi ulioleta ghadhabu ya Baba juu yake kama mbadala wa mwanadamu, ambao ulikifanya kikombe alichokunywa kiwe kichungu zaidi na kuuvunja moyo wa mwana wa Mungu. Kwa mshangao, malaika walishuhudia Mwokozi akikata tamaa kwa uchungu. Majeshi ya mbinguni yalifunika nyuso zao wasione tukio hilo. Viumbe vya asili vilionyesha huruma yao kwa mwasisi wao aliyekuwa anakufa. Jua lilikataa kuangalia mandhari ile ya kutisha. Miale yake kamili yenye mwanga mkali ilikuwa ikiangazia dunia wakati wa mchana, ambapo kwa ghafla ilionekana kutoweka kwa ghafla. Giza totoro kama sanda nyeusi liligubika msalaba. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kulikuwa hakuna kupatwa kwa jua au chanzo kingine cha giza hili ambalo lilikuwa nene kama giza la usiku wa manane usiokuwa na mwezi au nyota. Ilikuwa ushuhuda wa kimuujiza uliotolewa na Mungu ili imani ya vizazi vijavyo iweze kuimarishwa. Katika giza lile nene, uwepo wa Mungu ulikuwa umefichwa. Mungu hutumia giza kama hema lake na huficha utukufu wake ili macho ya kibinadamu yasimwone. Mungu na malaika wake watakatifu walikuwa kando kando ya msalaba. Baba alikuwa pamoja na mwanaye. Hata hivyo, uwepo wake ulikuwa umefichwa. Ikiwa utukufu wake ungeangaza kutoka katika wingu, kila mwanadamu aliyekuwa akiangalia angekufa. Na katika saa ile ya kutisha, Kristo hakutakiwa kufarijiwa kwa uwepo wa Baba yake. Alikanyaga shinikizo la mvinyo peke yake, na miongoni mwa watu hakuna hata mmoja aliyekuwa naye. Kwa kutumia lile giza nene, Mungu alifunika uchungu wa mwisho wa kibinadamu wa mwanaye. Wote waliomwona Kristo katika mateso yake walishawishika na kuamini kuwa alikuwa na asili ya uungu. Uso ule mara tu ulipoonwa na wanadamu haukusahauliwa kamwe. Kama vile uso wa Kain ulivyoonyesha hatia ya muuaji, ndivyo uso wa Kristo ulivyofunua utakatifu, utulivu, ukarimu, yaani sura ya Mungu. Tafakari zaidi, ni kwa njia zipi uumbaji hulilia siku ya kufa kwa Yesu? Ndugu yangu, somo hili ni nyeti sana katika maisha yetu. Ikiwa Yesu aliona uchungu wa hali ya juu, uchungu ambao uliambatana na utengano mkubwa kati ya Yesu na Baba yake kwa ajili tu ya dhambi zako na dhambi zangu, je, sisi tunachukua hatua gani kwa kile kilichotendwa na Mwokozi wetu? Ndiyo sababu tumepaswa kuchukua tabia ya Yesu Kristo, tabia ya kuwa karibu zaidi na yeye, na hiyo inawezekana tu pale tunapokuwa na mtindo wa maisha ambao umetawaliwa na kusoma neno la Mungu, lakini pia na kuomba kama Yesu alivyojitenga na wanafunzi wake na kwenda kuomba kwa ajili ya mzigo mzito wa dhambi zako na dhambi zangu. Tuombe. Baba Mungu, sante kwa siku ya leo. Mbariki msikilizaji ili tuendelee kutafakari juu ya kafara ya Kristo na kutamani kuwa karibu zaidi na wewe. Tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.